Cheza vizuri, kila mchezaji anakuwa na perform kulingana na nafasi anayopewa. Nadhani ukicheza katika mechi fulani umecheza vizuri ukapata mwendelezo kwa mechi inayokuja, utajizoelea kujiamini na utaendelea kucheza vizuri.
Kocha Nabi amekuwa akikuamini sana, pengine ni kutokana na namna ambavyo uko mazoezini, performance yako inavyokuwa na namna ambavyo unaonyesha uwanjani.
Kama ambavyo nimesema, unajua kikubwa ukipata nafasi ionyeshe. Kama niliweza kuonyesha nikamwaminisha, maanake that's why unaona kila mechi nikipata nafasi nacheza vizuri. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu kajalia mpaka unaona kama mwalimu ananiamini.
Ushindani wa namba ukoje huko?
Kama ambavyo unaona ushindani wa namba ni mkubwa, kama unavyoona viungo tuko wengi, lakini kikubwa kama ambavyo nimesema, ukipata nafasi jaribu kuitendea. Nadhani hivyo ndio situation inavyokuwa.
Wanayanga wanatamani kupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kitu ambacho msimu minne mfululizo hawajapata. Pengine nyinyi kama wachezaji mmewaandalia nini ama mna mipango gani ili kuhakikisha kwamba msimu huu lazima mpate ubingwa?
Kikubwa sisi tuna malengo yetu kama timu na klabu kwa ujumla. Tuna malengo makubwa ya kupata ubingwa. Lakini mchezo wa mpira wa miguu kama mbio za vijiti. Leo unacheza, kesho, kesho kutwa na mechi ziko nyingi. Game plan ya mechi hii inakuwezesha kupata point kwenye game inayokuja. That's why sisi tunachokifanya ni kupata point. Swala la ubingwa linakuja kutokana na vile ambavyo mtakuwa mnachukua hizi point. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwa wavumilivu na wao waendelee kutusupport kila tunapokwenda, waendelee kutupa support ili tuweze kupata point kila mchezo. Nadhani ubingwa utakuwepo.
Sasa mchezo unaofuata ni katika mchezo wa Mapinduzi. Katika msimu ambao umepita tulishuhudia ukiweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia kuweza hata kufunga magoli. Umejipangaje kuelekea katika Mapinduzi?
Kila msimu wa Mapinduzi unakuwa na maandalizi yake. Naamini saizi ni msimu mwingine na sisi tunaenda kufanya maandalizi katika Mapinduzi. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu akatufikishe huko tunapokwenda kwanza, tukafanya maandalizi yaliyokuwa bora. Nadhani kila mchezaji utamuona akiwa katika maandalizi mazuri na atafanya vizuri.
Pale inapotokea unakosa nafasi, wewe kama mchezaji unakuwa katika uvumilivu.
Kikubwa ni uvumilivu tu, wala hakuna mchezaji ambaye asiyependa kucheza. Lakini kikubwa ni kupata uvumilivu. Ukipata uvumilivu na tutatulia, na nafasi yako ikifika ya kucheza utacheza, na mimi utaperform vizuri.
Asante sana.
Asante.